Mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Leo basi studioni ikiwa ni siku ya Alhamisi ambapo huwa tunajadili masuala tofauti yanayohusiana na mazingira na athari kwa mazingira. Leo basi tunaangazia mgao wa maji, kwa sababu katika maeneo mengi hasa miji mikuu tumeshuhudia kwamba kumekuwa na mgao wa maji au kwa kimombo water rationing, kwamba watu wanapata maji mara moja kwa juma. Je, mambo haya yamesababishwa na nini na yatadumu muda gani? Na je, ni mikakati ipi ambayo inawekwa katika kuzuia mambo kama haya kujirejelea hasa baada ya kiangazi kikuu? Leo studioni basi tutakuwa tukijadili swala hili tukikushirikisha kwa kuuliza, je, panapokuwa na migao ya maji, je, unadhani huwa ni kwa manufaa ya mwananchi? Wewe binafsi umefaidika wakati ambapo kunakuwa na mgao wa maji? Tuelekezee maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNnews ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Pia tutafungua laini zetu za simu uweze kuwasiliana nasi kwa njia ya simu moja kwa moja. Je, mgao wa maji una manufaa kwa mwananchi? Tuelekezee maoni yako, tutakuwa tukiyajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti. Leo studioni tukiwa na mgeni wetu ni mhandisi Philip Gichuki ambaye ni meneja mkurugenzi wa shirika la maji na maji taka hapa jijini Nairobi. Hujambo?
Ni sijambo.
Hatuna maji bwana.
Zubeida, maji ni tabu kwa sababu kiangazi imekuwa kali.
Naam.
Maji imepungua sana kwa mabawa yetu.
Mm. Mm.
Imepungua kiasi ya kwamba tuko chini ya 30%.
Mm.
Na hii imetuletea tatizo kubwa ya kuweza kugawa maji haya kidogo ili iweze kugojea angalau mvua ianze kunyesha.
Mm. Naam, atakuwa akitueleza mengi zaidi katika sehemu yetu ya swala nyeti, atueleze ni vipi ambapo tumefikia viwango hivi ambavyo wanasema havitoshelezi mahitaji ya kila Mkenya. Ni nini ambacho kinastahili kufanywa ili kuzuia mambo kama haya kujirejelea katika miaka ya baadaye. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Viongozi wa kidini ndio tegemeo sasa katika kusuluhisha utata baina ya serikali na madaktari kuhusu mgomo wa madaktari. Viongozi wa NASA sasa wamtaka mwenyekiti wa kamati ya usalama bungeni kujiuzulu kutoka wadhifa huo ili kuruhusu uchunguzi kufanyika. Na kwenye swala nyeti tunaangazia chanzo cha mgao wa maji na athari zake. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Oiti. Seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amekashifu mauaji ambayo yametekelezwa katika kaunti ya Baringo. Gideon amesikitikia kuuawa kwa walimu, raia wasio na hatia, watu kulazimika kutoroka makwao na hata kuathiriwa kwa hali ya masomo katika kaunti hiyo. Akihutubu wakati wa kongamano la walimu kaunti ya Embu, Moi amesema japo serikali imechukua hatua ya kudhibiti hali kuchelewa, wanatumai kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wahusika ili utulivu kurejea. Isitoshe, ameongeza kuwa fidia ya shilingi milioni 100 inayotolewa na serikali haitoshi kugharamia hasara ambayo wamepata wenyeji ya mamilioni ya pesa.
So we hope now with the security situation, the officers who are there on the ground will bring back law and order. We open the schools, we get the teachers to go back. And we want, of course, compensation. The government has said that they will give us compensation of 100 million. We don't, that is, in my humble opinion, is not adequate. If you see the loss of life and property in Baringo, it's over a billion, clearly over a billion, clearly, which we need the government to consider and pay the compensation. As I've said, they will.
Viongozi wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamesikitikia pia mauaji ya uvamizi wa wezi wa mifugo ambao umeshuhudiwa kaunti ya Baringo na maeneo mengine, na kutaka wenyeji na mwenyekiti wa kamati ya usalama ambaye pia ni mbunge wa eneo la Tiaty Asman Kamama kujiuzulu kutoka wadhifa wake katika kamati ya usalama ili kuruhusu uchunguzi kufanywa kwa njia ya huru na ya haki. Wawili hao wamedai msukosuko wa kiusalama unaoshuhudiwa eneo hilo miezi 5 kabla ya uchaguzi ni dhihirisho Kwamba kuna mwingilio wa kisiasa. Wameongeza kuwa wako tayari kushirikiana na serikali katika kufanikisha juhudi za usalama, lakini wakakosoa agizo la naibu rais William Ruto wakisema hana mamlaka ya kutoa amri aliyoitoa kuwa wahusika wa mauaji na ukiukaji, akisema hatua hiyo ni ukiukaji wa sheria. Kunradhi.
It is the responsibility of any government to ensure peace and security, secure every citizen's right to life, the right to protection of property, which is why, apart from what's happening in North Baringo, you have seen, because the country is facing this drought, serious drought, that herders have also invaded private property, and this is itself affecting the flow of tourists in this country. We talk about Laikipia, where the investors there properly holding legal documents. We think as your position in this case and the responsible position, this government needs to be held to account for this lapse.
We don't rule out politics in this kind of game. But I also agree with those people who say that people with conflict of interest should not be allowed to preside over the process of finding peace. In other words, if you find in Parliament that somebody who is one of the suspects, the chairman of the Parliamentary Security Committee, this is what you call conflict of interest. And if I were myself the honorable member for Tiaty, I would not resign, but step aside or resign in the interest of peace, so that somebody else who does not come from that sub-region becomes the chair of that committee. So, and there are a number of issues that need to be taken by the government to create confidence among the communities in that area. Because as the things stand right now, the government stand accused on both sides. One for negligence, inaction, another one for profiling. So the government has found itself right now into a very tight spot.
Wakati huo huo, viongozi wa muungano wa NASA wamesema wako tayari kwa uchaguzi mkuu. Wamesisitiza pia kwamba wako radhi kushirikiana na IEBC katika kufanikisha matayarisho ya uchaguzi. Wameshauri IEBC kukodi vifaa vya uchaguzi kutoka mataifa ambayo yamevinunua na kuvitumia vifaa hivyo badala ya kutumia pesa nyingi kununua vifaa ambavyo huenda visitumike tena baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
I've seen, for instance, a statement from IEBC that by June they intend to call the stakeholders for some kind of a consultation. But now, just imagine that the tender that we stopped for printing of ballot papers, look at that timing and compare that timing to what we have actually said with regard to the fraudulent registration by NYS of voters. Will it surprise you? Certainly it will not surprise me if a Kenyan says, wow, this is already a pre-voting. There's so many names.
We are ready to work together with IEBC, so long as they involve the stakeholders in whatever they're doing. Even if they want to do a single sourcing, we are prepared to help to do that. That is also provided for even in the procurement law. So if they can get all the stakeholders together, in other words, the Jubilee side and our side, and to agree on the whatever they want to do, we can work together with them. See, but it takes two to tango. We want to assist them to be able to deliver a credible electoral process. So we stand ready. Even if they want to lease equipment, because remember, we even suggested that because of the time factor, you don't even have to procure. Many countries these days don't have to buy, because why do you spend so much money in buying equipment which is going to be used only for one day? You can lease it from countries which have bought it and use it just for that exercise and return it back to those countries.
Mwili wa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua uliwasilishwa alfajiri nchini kutoka London, Uingereza alikofariki wiki iliyopita. Mwili wa Gachagua uliwasilishwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta muda mfupi kabla ya saa 11 asubuhi. Mwili wake ulipokelewa na familia yake na viongozi wa siasa kutoka Nyeri wakiongozwa na aliyekuwa naibu gavana ambaye sasa ni gavana wa Nyeri Samuel Wamathai. Ibada fupi iliendeshwa katika uwanja wa ndege kabla ya mwili kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee Funeral. Ibada nyingine inatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu kabla ya mazishi siku hiyo.
Kwanza vile ningetaka kumwambia mwenye ameingia juzi afuatilie ile mambo ilikuwa kama kuna ile project kama hii sasa, kuna soko hapa iko hapa chini na bado kuna ile miradi mdogo mdogo ilikuwa imeanzwa na yule Gachagua yule ambaye sasa ni maiti. Kwa hivyo naye kama anataka ku win the voters, kwa sababu hata bado tuna approach the August, that is the election, akifuatilia hiyo mambo anaweza kuwa na amewin kwa watu wengi.
Sana sana upande wa kilimo, upande wa kahawa alikuwa ametengeneza soko za kahawa ikawa mzuri, barabara ametengeneza za rural, kila mahali town iko sawa, soko iko sawa, kila mahali amefanya kazi.
Kama mkaaji wa Nyeri, jambo la kwanza ambalo ningetaka kusema ya kwamba ni yeye ambao amewahi kuwa sasa ndiye gavana wa kwanza katika mji wetu. Kwa hivyo hiyo ni history. Wakati ambao tumekuwa na devolution, ni yeye ambao amekuwa ni gavana wa kwanza katika nchi yetu.
Kama ni barabara ametujengea, kuna mahali ameweka stima kama Thogoma na mahali ingine kama soko ametutengenezea. Saa hii kuna mahali soko inaendelea, ijapokuwa hajamaliza lakini bado inaendelea.
Kaunti ya Nyeri ni safi. Nairobi iko na takataka, lakini Nyeri iko chiwa. Na mahawkers governor alikuwa wana show wauze wakiwa na imani.
Na mtazamaji, hayo ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Nyeri wakihojiwa na mwanahabari Karonderi kuhusu jinsi watakavyomkumbuka gavana Gachagua na jinsi ambavyo wanatarajia mambo yafanyike katika kaunti hiyo kuanzia sasa. Mwili wa aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ulipofika katika hifadhi ya maiti ya Lee, Samuel Wamathai ambaye ni gavana wa sasa wa Nyeri aliwaongoza viongozi wa kaunti ya Nyeri kuupokea. Familia ya Gachagua ilitoa shukrani kwa msaada walioupata kutoka maeneo mbalimbali, sio tu katika kaunti ya Nyeri.
We want to thank the people of Nyeri who left at midnight to be here to welcome Governor Gachagua home. We want to thank the political leadership led by Senator Kagwe and members of parliament. I want to take this opportunity on behalf of the family to give a big thank you to His Excellency the President and his government for the support extended to the family. We note with a lot of appreciation that the President designated the High Commissioner to the United Kingdom to escort Gachagua home, and that is a very great honor to the departed men and the family. All arrangements are in place, and we are getting a lot of support from the national government, from the county government. So we are asking all the people of Nyeri and Kenyans who wish to come that they are welcome to our home on Monday the 6th at 11 a.m.
To re-emphasize what Bwana Rigathi has said, that we as Nyeri County, the political class, as well as everybody else, we all want to work together to give our departed governor a really decent send-off.
Viongozi wa dini sasa wamejumuishwa kuwa wapatanishi kwenye mzozo wa madaktari na kupewa siku 5 zaidi kutafuta suluhu ya mgomo huo. Majaji wa mahakama ya rufaa wakiongozwa na Jaji Martha Koome wamehiari kuongeza muda zaidi wa majadiliano kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 88 hii leo. Mkutano maalum unatarajiwa kufanyika katika Ikulu baada ya ule wa baraza la viongozi wa dini.
The interim report filed by the mediators on 2nd March 2017 be treated as an interim report. The Interreligious Council of Kenya, who are represented in court today by high-ranking religious leaders, are allowed to participate in further negotiations on the remaining issues and to record a consent or the way forward on 7th March 2017. The matter will therefore be mentioned on 7th March 2017, and we are hopeful that it will be resolved and doctors will be back to work.
But I want to tell Kenyans to re-examine The form of propaganda they listen to from the government. For God's sake, doctors cannot lie. Doctors are saying the truth, and the government is helping to using bloggers to give propaganda to the public, and nothing can be further from the truth. So as KMPDU, we remain committed and we continue engaging, and with the hope that the government will engage with good faith and avoid any form of propaganda that can jeopardize the talks.
Fahim Twaha aliye na azma ya kuwa gavana wa kaunti ya Lamu ni miongoni mwa waliohojiwa na tume ya ardhi NLC kuhusu unyakuzi wa ardhi ya ukanda wa bahari. Bodi ya kusimamia chemichemi za maji kutoka maeneo ya Shela na Kipunga palipo na chemichemi za kipekee za maji ya kunywa imesema kuna malalamiko kutoka kwa wakazi wa Lamu kuhusu watu binafsi wanaonyakua ardhi. Tume ya ardhi inatarajiwa kutoa ripoti kamili katika kipindi cha majuma mawili. Viwango vya maji ya kunywa vinaripotiwa kupungua kwa viwango vikubwa kutokana na ujenzi na shughuli za binadamu katika chemichemi zilizopo.
Commission, as you know very well, is mandated by law to recover all public land that has been illegally acquired. If you look at the Constitution, Article 62 G, I think it talks about the catchment areas being public land. So they cannot be vested in private hands. So we are here to determine how those particular lands were allocated to private individuals.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunaangazia swala ambalo linahusiana na lile ambalo tumelishuhudia pale katika kaunti ya Lamu, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, panapokuwa na mgao wa maji nchini huwa ni kwa manufaa yako wewe kama mwananchi? Je, umefaidika kufikia sasa? Tuelekezee kauli zako, tutakuwa tukizijadili muda usiokuwa mrefu papa hapa kwenye sehemu yetu ya swala nyeti. Leo studioni tuko naye injinia au tuseme mhandisi Philip Gichuki ambaye ni meneja mkurugenzi wa shirika la maji na maji taka hapa jijini Nairobi. Karibu tena.
Asante Zubeida.
Labda tuanze pale Lamu, najua haikuhusu, lakini mambo kama haya ambayo tunayajihusisha nayo kama wenyeji wa taifa hili yanachangia pia katika sisi kukosa maji katika siku za baadaye.
Ni muhimu sana mahali tunaita catchment area kuwa imeachwa ili iweze kuhudumu na vile inatakikana kuhudumu. Kwa sababu catchment area hatutaki kuwa na mashamba ya kulima, hatutaki kwenda kujenga manyumba, tunatakiwa kuiacha hivi kwamba mvua ikinyesha inachukua hiyo maji inaigiza kwa udongo, alafu inatoka inatiririka pole pole ili tuweze kuwe na maji kiasi ya kutosha. Tukienda huko tuanze kujenga manyumba, tuanze kufanya mambo ya kilimo, inaharibu hiyo hali ya kuweza kuchukua maji na kuiweka ndani ya nchi ili iweze kutoka ikiwa kwa mwendo taratibu pole pole. Sasa tunaona vile inafanyika wakati umejenga manyumba ama umefanya kulima na alafu mvua ikuje inanyesha na yote inaenda mara moja. Kwa hivyo sasa nyumaye ndio watu wanaanza kutaabika.
Na huenda kuna uhusiano baina ya hilo ambalo umelisema na yale ambayo yanashuhudiwa sasa humu nchini kwamba watu wengi hawana maji. Kuna uhusiano wowote? Kuna kitu kama hicho ambacho huenda kimefanyika?
Tukiangalia sasa tuangalie Aberdare Ranges. Aberdare Ranges ndio catchment yetu. Na ukienda huko ile matumizi ya mashamba hailingani na ile inatakikana ili tuweze kuwa na storage ya maji ndani ya mchanga. Na hiyo ndio imechangia kiasi kwamba hatuna maji ya kutosha saa hii kwa mito ili tuweze kutoa na tuweze kuisambaza ndani ya jiji la Nairobi. Na ni la muhimu kama tu kuwa na catchment conservation ili kurekebisha yale makosa imefanyika, tuwe na kuweza kupanda miti, tuweze kuhakikisha yale teknolojia ile tunatumia ya kufanya kilimo ni ile inachangia kuweza kuachilia catchment area ikae vile inatakikana kukaa.
Nikiuliza swali hilo kwa maneno tofauti, je, sisi wenyewe kama raia tumechangia kwa asilimia ngapi kwamba kuna uhaba wa maji humu nchini ikilinganishwa na miaka ya nyuma, wakati ambapo kulikuwa na misitu, kulikuwa na vyanzo vya maji havijaingiliwa na binadamu, tumechangia katika asilimia ngapi?
Ningesema 50 kwa 100. Kwa sababu kuko na climate change. Lakini ile matumizi ya mashamba, hiyo inafanya kuwe na shida ya maji. Lakini pia kuko na climatic change. Hiyo nayo inahusika na ukosefu wa maji. Kwa hivyo nikiulizwa, mimi ningesema 50% imetokana na vile tumetumia nini nchi yetu ile tu pale tuna.